Siku moja nilikuwa na wanangu fulani hivi tukiwa kibanda umiza tukifuatilia draw ya robo fainali ya CAF Champions League. Miongoni mwa watu ambao walihusika na kuchezesha vipira vile walikuwa ni malegend kutoka baadhi ya timu mbalimbali. Kuna mwamba fulani hivi akasema, da, na sisi ipo siku ataitwa legend kutoka Simba Sports Club. Hapo ikabidi nimuulize swali rahisi tu, unahisi ni legend gani wa Simba anaweza kuwa hapo? Kuna mwamba akaropoka kutoka backbencher, John Raphael Bocco. Hapo ndipo mada ikaanza. Hivi yupo wapi John Bocco? Papa Adebayo, Captain Fantastic yupo wapi? Ilinichukua siku nzima kujua alipo Papa John Raphael Bocco, Captain Fantastic, huku taarifa rasmi kutoka klabu ya Simba Sports Club zikisema John Raphael Bocco ni injury. Lakini mitandaoni anaonekana akiwa na jezi za CAF, kwa maana akiwa anasomea leseni ya ukocha. Lakini kuna picha zingine zinamuonyesha akiwa na vijana, kwa maana akiwa anafundisha vijana chini ya miaka 17. Yes. Sasa twende sambamba kujua ni wapi alipo John Raphael Bocco, mfalme wa kufumania nyavu Tanzania. Lakini wakati huo hakikisha una subscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili tuwe sambamba. Wakati napambana kumtafuta John Raphael Bocco alipo, nilianzia Afrika ya Kusini kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, nikakutana na mwamba ambaye watu wanamfananisha na kocha wa klabu ya Manchester City ya nchini England, Pep Guardiola. Huyu ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa klabu ya Orlando Pirates ya nchini South Africa, Julius Sono. Kwa sasa ana umri wa miaka 37 na ndo kocha mwenye umri mdogo kuliko makocha wote CAF. Jina lake ni Rulani Mokwena. Pengine Simba wanataka kufanya kile ambacho wanakifanya Mamelodi Sundowns. Yaani Simba wanataka kumtengeneza kocha ambaye atawafanya wao kuepukana na kuajili makocha wakubwa na kushindwa kuwazuia pale ambapo wanahitajika kwenye vilabu ambavyo vilivyokuwa bora kiuchumi. Pengine labda mfano mzuri wanao kwa kile ambacho kilitokea kwa Sven van der Broek, lakini pia Didi Gomes da Rosa pale ambapo alipata dili la kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Mauritania. Simba wamefanya hivyo kwa Musa Hassan Mgosi na tayari wameshafanikiwa kwenye soka la wanawake. Huku kwa wanaume yupo Suleiman Matola ambaye naye bado anaendelea kujitafuta. Lakini nataka nikujuze tu ya kwamba John Raphael Bocco yupo masomoni na huenda baadaye akaja kuwa Mokwena wao, yani hapo kunako klabu ya Simba Sports Club. Tofauti ni kwamba Mokwena hakuwahi kucheza mpira, ila alianza masomo yake mwaka 2014 akiwa kwenye akademi ya Silver Star na baadaye kujiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns mwaka 2017. Baadaye akaenda timu kama Orlando Pirates ambayo aliwahi kucheza babake mzazi, lakini pia alipita Chippa United kama kocha msaidizi. Baadaye Mamelodi Sundowns wakaona kijana ameshaiva, msimu wa mwaka 2020 wakamrudisha nyumbani na kwa sasa wananufaika naye kama kocha mkuu. Ni sawa na John Raphael Bocco, kwani amekuwa na rekodi nzuri sana akiwa kama kocha wa timu ya vijana chini ya miaka 17. Tayari mpaka sasa ameshacheza mechi 4, ameshinda mechi 3 na ametoa sare mechi 1. Sasa twende sambamba kumjua mfalme wa kucheka na nyavu mwenye rekodi ya kufunga magoli zaidi ya 100 ni John Raphael Bocco. Pengine wengine mnamuita Captain Fantastic, lakini wengine mnamuita Adebayo wa Bongo. Jina lake kamili anaitwa John Raphael Bocco. Amezaliwa kwenye kitovu cha biashara nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Agasti 5 mwaka 1986 ndipo alizaliwa John Raphael Bocco. Kwa sasa ana umri wa miaka 35 kasoro miezi 5 akamilishe miaka 35 kamili.
Ana urefu wa futi 6 na inchi 2 sawa na mita 1.9. Licha ya kuwa na consistency bora ya ufungaji wa mabao, lakini bado anahukumiwa na kasumba ya Watanzania wengi ya kuthamini vya wageni na kudharau vya nyumbani kwao. Yaani goli akikosa Fred Michael ama Pa Omar Jobe ni sawa tu, ila akikosa John Raphael Bocco kejeli na matusi ni halali juu yake. Da, hakika tunafeli pakubwa sana. Kiujumla, Bocco ameanza soka kwenye akademi ya Konga Football Club iliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na baadaye alipitia shule ya vipaji Tegeta Sekondari. Baadaye akasajiliwa na klabu ya Cosmopolitan yenye makao yake Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mwaka 2007 John Raphael Bocco alifanikiwa kujiunga na klabu ya Azam Football Club. John Bocco ni miongoni mwa wachezaji walioisaidia Azam kupanda daraja kucheza ligi kuu ya soka nchini Tanzania bara, ambapo kwa kipindi hiko ilikuwa inaitwa Vodacom Premier League ama VPL msimu wa mwaka 2008. Bocco alidumu hapo Azam Football Club kwa miaka 10 na kufanikiwa kupachika magoli 84. Kutokana na ubora wake, Juni 2017 Simba Sports Club walifanikiwa kumsajili John Raphael Bocco. Akiwa na jezi ya Simba Sports Club, John Raphael Bocco alifanikiwa kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufikisha magoli 100 akizitumikia timu mbili tu, yaani Simba na Azam. Rekodi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans na baadhi ya timu zingine ambazo amewahi kucheza ni Mohamed Hussein Machinga ambaye alifunga magoli 154 akiwa kwenye klabu 6 tofauti. Sasa John Raphael Bocco akiwa na Simba alianza rasmi msimu wa mwaka 2017 2018 na alifanikiwa kufunga magoli 14. Ulivyoingia msimu wa mwaka 2018 2019 alifanikiwa kufunga magoli 15. Msimu wa mwaka 2019 2020 jinamizi la majeraha lilianza kumwandama John Raphael Bocco. Alikaa nje kwa mechi nyingi sana, lakini si haba, alifanikiwa kufunga magoli 9. Ulipofika msimu wa mwaka 2020 2021, John Raphael Bocco alirudi tena kwenye ubora wake na kufunga magoli 16, zaidi ya magoli ambayo aliyafunga misimu mitatu iliyopita, na kufanikiwa kuchukua kiatu cha ufungaji bora nyuma ya wachezaji wa kimataifa kama Prince Dube, lakini alikuwa Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugaru. Msimu wa mwaka 2021 2022 John Raphael Bocco alikosa karibia nusu na robo ya msimu na alifanikiwa kufunga magoli 3. Hakuwahi kuondoka kapa msimu mzima. John Raphael Bocco msimu wa mwaka 2022 2023 alizidi kuandamwa na majeraha na alicheza nusu msimu tu, lakini alifanikiwa kufunga magoli 9. Kiujumla, John Raphael Bocco amecheza misimu 16 katika ligi ya Tanzania bara na kufanikiwa kufunga magoli 150. Amebakisha magoli 4 tu ili kufikia rekodi ya Mohamed Hussein Machinga ambaye yeye ndo anaongoza kwa ufungaji wa magoli akiwa na magoli 154. Je, John Raphael Bocco atafikisha magoli hayo 4 au ndo ataendelea kujikita na kuwa kocha? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini hayo magoli ni kwenye michuano ya ligi kuu tu, wala sijagusa kombe la Mapinduzi Cup, Azam Sports Federation Cup wala michuano ya kimataifa. Sasa twende kumtazama John Raphael Bocco kimataifa. Kiujumla amecheza michezo 35 kama ilivyo umri wake. Katika hiyo michezo 35 hapo kuna michezo ya CAF Champions League, kuna michezo ya CAF Confederation Cup na kuna michezo ya African Football League, ambapo kiujumla amefanikiwa kufunga magoli 8 na kutoa asisti 3 kwenye michuano yote hiyo ya kimataifa. Kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya mchezaji John Raphael Bocco ni euro 25,000 sawa na dola za Kimarekani 27,357.6. Kwa pesa yetu ya Tanzania, thamani ya John Raphael Bocco Ni 69,759,776.25. Huyo ndo nabii asiyekubalika kwao. Bado najiuliza, wakati Bocco anapingwa, wakati watu hawataki tena kumuona na kumsikia John Raphael Bocco, je, mmeshapata mrithi sahihi wa John Raphael Bocco? Majibu mnayo wenyewe. Mimi ni Yusuf Katalambula na hii ni Data Sports TV.